Hii ni Fumo 255 na hapa ni Dar es Salaam. Kubwa ni kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club tayari kikiwa kimeshatua katika jiji la Dar es Salaam kikitokea Mbeya katika uwanja wa Sokoine pale ambapo kilitoka kuwakabili wajelajela Tanzania Prisons katika mchezo ambao Simba Sports Club waliibuka na ushindi wa goli 1-0. Goli la Che Malone Fondoh bila shaka ndilo lililo saidia Simba kunako mchezo huo na kuondoka na alama tatu muhimu katika mchezo dume kwelikweli, mchezo ukimalizika kwa goli 1-0. Simba Sports Club sasa imewasili tunafahamu jijini Dar es Salaam na inajiwinda katika mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya Namungo FC, mchezo unaotarajiwa kupigwa katika viwanja vya KMC pale Mwenge jijini Dar es Salaam, na viingilio tayari vimeshawekwa wazi vya Simba Sports Club. Mzunguko ni shilingi 10,000, VIPA ni shilingi 20,000. Huu ni mchezo wa 8 sasa wa Simba Sports Club kama watacheza mpaka sasa. Kabla ya mchezo huu imecheza michezo takribani 7, na katika michezo 7 michezo mitano Simba Sports Club imepata ushindi na michezo miwili haikupata ushindi. Katika michezo hiyo miwili ni mmoja dhidi ya Young Africans ambapo iliibuka Young Africans na ushindi wa goli 1-0, mchezo wa dabi ya Kariakoo, mchezo ambao uliibua wazee wa Simba na kuzungumza mengi kwelikweli tarehe 19 Oktoba katika dimba la Benjamin William Mkapa. Mchezo ambao huo ulikuwa ni mchezo wao wa sita, na mchezo wao wa saba ndio ulipigwa juzi dhidi ya Tanzania Prison pale Mbeya. Na katika mchezo huo wa miwili ambayo Simba Sports Club haikufanya vizuri, ambapo tunafahamu mitano imeshinda, miwili mmoja umefungwa dhidi ya Young Africans, lakini mwingine ulipata sare dhidi ya Coastal Union, mchezo ambao Coastal Union wao hivi sasa wakiwa wanajiwinda dhidi ya Young Africans, huku Simba akijiwinda dhidi ya Namungo. Simba Sports Club chini ya kocha Fadlu Davids mpaka hivi sasa inashikilia nafasi ya tatu kunako msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara ya NBC 2024-25 katika nafasi ya tatu ikiwa imekusanya jumla ya alama 16, ikiwa imetangulia mchezo mmoja mbele dhidi ya Young Africans wenye nafasi ya pili wakiwa wamecheza michezo 6, Simba michezo 7. Katika michezo 6 ambayo Young Africans imecheza ina alama 18 na hivyo inashika nafasi ya pili, wakati nafasi ya kwanza ikishikiliwa na Singida Big Stars ambao wenyewe wana alama 19, na katika nafasi hiyo ya kwanza Singida Big Stars wenye alama 19 wamecheza michezo 7. Hivyo Young Africans kama itatimiza idadi ya michezo waliocheza Simba na Singida itakuwa nayo michezo 7, huenda ikashika nafasi ya kwanza. Mpaka sasa Simba ikiwa imezidiwa alama takribani 3 na anayeongoza ligi kwa maana Singida Big Stars kwa maana alama 16 kwa alama 19, wakati imezidiwa alama 2 na anayeshika nafasi ya pili kwa maana Young Africans mwenye alama 18, wakati Simba alama 16. Nafasi ya nne ikishikiliwa na Fountain Gate wakiwa na alama 16 sawa sawa na Simba wenyewe. Fountain Gate nafasi ya tano ikishikiliwa na Azam FC wenye alama 15 sawa sawa na wenyewe nafasi ya tano alama 15, wakati Mashujaa nafasi ya sita wakiwa na takriban alama 12, huku nafasi ya saba ikishikiliwa na Tabora United wenye alama 11. Wamecheza michezo 9 hawa. JKT Tanzania hawa wakiwa na alama 10 wakiwa nafasi ya 8. Nafasi ya 9 Dodoma Jiji wenye alama 9. Nafasi ya 10 Coastal Union ambao sasa wanaenda kukutana na Young Africans wakiwa na alama 8, wamecheza michezo 8. KMC nafasi ya 11 wakiwa wamecheza michezo 8 wana alama 8. Tanzania Prisons wenye alama 7 wakiwa nafasi ya 12. Namungo FC ambao sasa ndio inaenda kukutana na Simba hapo kesho, wenyewe wana alama 6 Wamecheza michezo takribani 7. Na Kagera Sukari, Kagera Sugar hawa wakiwa nafasi ya 14 wakiwa na alama 5 pekee, wakati nafasi ya 15 ikishikwa na Pamba Jiji waliopanda ligi kuu soka Tanzania bara wenye alama 5, wamecheza michezo 9, wakati wenzao waliopanda nao Ken Gold FC wakiwa nafasi ya 16 wakiburuza mkia wakiwa na alama 4. Hivyo Pamba Jiji na Ken Gold ni timu zilizopanda daraja na hivyo zinakaribishwa zikiwa zinaburuza mkia. Ukiangazia Namungo FC ambayo inaenda kukutana na Simba, Simba Sports Club kama nilivyokuambia ishapoteza mchezo mmoja na sare mmoja dhidi ya Coastal Union, wakati Namungo FC wenyewe wamecheza michezo sawa na Simba wakiwa na michezo 7 lakini wakishinda miwili pekee, na katika michezo miwili walioshinda wamepoteza michezo 5. Ina maana katika michezo 7 michezo 5 wamepoteza chini ya kocha kutoka DR Congo aliyewahi kuwa kocha wa Young Africans, ambaye hivi sasa kikosi sasa cha Coastal cha Namungo kimekabidhiwa kocha Juma Mgunda ambaye amewahi kuifundisha Simba na ameanza kibarua chake cha kwanza kuwakabili Simba hapo kesho. Unadhani utakuwa ni mchezo wa namna gani ukiangalia Simba ambayo imepoteza mchezo mmoja, sare moja, wakati inaenda kukutana na Namungo ambayo imepoteza, imefungwa michezo 5 na imeshinda miwili tu? Unadhani utakuwa ni mchezo wa namna gani? Yote kwa yote, tupia komenti yako hapo. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Fumo 255.